Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyotanguliwa ndugu zangu katika iman, barakallahu fikum, katika mwaka wa 192 ndio mwaka ambao amekufa al-Imam Al-Warith ibn Ka'b Al-Kharuswi ghariqan, na kwa maji, kutokana na kuwa alikuwa amekwenda kuwaokoa sajini wale wafungwa waliokuwa wamefungwa na dola kwa sababu ya makosa mbalimbali waliokuwa wameyafanya, na Imam akatoa nafsi yake kwa ajili ya kuwaokoa, na hilo likapelekea kifo chake ridwanullahi tabaraka wa taala alaihi. Na baada ya kuwa amefariki, baada yake akachaguliwa al-Imam Ghassan bin Abdullah al-Yahmidi, na uadilifu uliokuwa umeenezwa na al-Imam Al-Warith ibn Ka'b al-Kharuswi ikapelekea kuenea kwa raha, kuenea kwa maisha yaliyokuwa bora na maisha mazuri na amani na mapenzi baina ahli OMAN, na ikawa ni uadilifu ulioenea kiasi inapigiwa mfano dola ya al-Imam Ghassan bin Abdullah al-Yahmidi kwa uadilifu na amani na maisha yaliyokuwa bora. Hata al-Imamu akaweza kutoka baina ya mji mmoja kwenda miji mingine zaidi ya masafa 1000 au zaidi ya masafa 900, ikiwa pembezoni kabisa mwa miji. Yote haya kwa sababu ya uadilifu uliokuwa ukiwekwa na maimamu hawa waadilifu ridwanullahi tabaraka wa taala alaihi. Baada ya muda kupita, al-Imam Abdullah al-Yahmidi baada ya kuwa amefariki, alichaguliwa baada yake al-Imam Abdul Malik ibn Humaidi. Al-Imam Abdul Malik ibn Humaidi akachaguliwa baada yake na maimamu waliokuwepo kwa shura. Na baada ya kuchaguliwa al-Imam Abdul Malik ibn Humaidi, akafuatia baada yake al-Imam Muhanna ibn Jaifar, na baada ya al-Imam al-Muhanna ibn Jaifar akachaguliwa baada yake al-Imam As-Salt ibn Malik ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi. Na ukitazama mfuatano huu wa maimamu utaona ya kuwa uchaguzi ulikuwa ni huru, haki, uadilifu, mapenzi, pamoja na kuwatanguliza wale ambao wanakafaa katika dini, wanakafaa katika ilmu, wanakafaa katika utawala kwa ajili ya kuongoza mambo yaliyokuwa yanaendelea katika umma. Na yote haya yanarejea kutokana na ule msingi ambao uliwekwa mwanzo kwamba ahlul haqi wal istiqama katika misingi yao ya kisiasa, wa amruhum shura bainahum, mambo yao ni kwa uadilifu na kwa majadiliano na mashauriano. Na bila shaka utaona ya kwamba haya tunayoyaona leo katika mabunge na majalisi istishari, majalisi za shura na majalisi za nini, yote haya yalikuwa yanatabikiwa katika zama za maimamu wa ahlul haqi wal istiqama ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim.